Leo na ni sasa. Wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo. Huyu dada bomoka, bomoka leo na washika mateka. Bomoa I say
Zungumzia kuhusu the hindrances to destiny fulfillment. Hindrances to destiny fulfillment. Vizuizi katika kutimiza hatima yako. Vizuizi katika kutimiza hatima yako. Hatima is what you are to become in the future. Hatima ni kile wewe unapaswa kuwa katika siku zako za usoni, na ndio siku zako za usoni ukapate kutimiza. Kuna mambo ambayo yanatumika kukuzuia ili usitimize hatima yako. Ni mambo mengi, lakini kwa leo, kwa sababu ya wakati, nitaangalia mambo mawili. Jambo la kwanza ni kile tunaita evil planters. Pastor, open in the Bible, Biblia, Matthew 13 verse 24 to 30. Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 30. Evil planters. Evil planters. Wapanzi waovu, ama tunawahitaje kwa Kiswahili? Unajua Kiswahili nayo iko na mambo yake.
Wapanda maovu.
Wapanda maovu, ehe.
Mathayo 13
Ehe, 24 hadi 30.
24 hadi 30. Maandiko yanasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Wavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mukayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Amen. Wachia hapo, sema amen.
Amen.
Adui wa kwanza kuzuia wewe usitimize hatima yako ni adui tunamuita evil planter. Kuna watu ni special katika kupanda maovu katika shamba lako ambalo umepanda ambalo ni mazuri. Tumeambiwa mfano wa ufalme unalinganishwa na mpanzi aliyepanda ngano kwenye shamba lake. Na wakati walipolala, walipoamka asubuhi, wakakuta magugu pia nayo imemea pamoja. Wakaendea bwana wake wakamuuliza, je, hatukupanda ngano na hii magugu imetokea wapi? Bwana akawaambia, adui ndiye aliyepanda magugu haya. Nisikilize mpendwa, kila mmoja you have a field. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo you have a field. A field can be your business. A field can be your marriage. A field can be your work. A field can be your health. Na sasa kazi ya shetani, wakati unajinenea mazuri, wakati unapanda mazuri kulingana na neno la Mungu, naye huja kupanda magugu ili uwe kila ambacho kizuri umepanda ndani yako. Nimekuja kutangaza katika mchana wa leo, kila pando ambalo Mungu hakulipanda lazima linaenda kung'olewa katika ibada ya siku ya in the name of Jesus. Mipando ya umasikini lazima itang'oka. Kila aina ya magugu yeyote aliye busy kupanda, wakati umelala yeye halali, tunaachilia moto na Lazima wataondoka in the name of Jesus. Inua mkono wako na useme, kila pando ambalo adui amepanda katika afya yangu, katika watoto wangu, katika ndoa yangu, katika biashara yangu yenye mimi sikupanda, ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa, in the name of Jesus. Sikiza, unaweza lea mtoto katika maadili mazuri, lakini ghafla tabia yake inabadilika. Unaanza kujiuliza nini imefanyika? Kuna mpanzi amepanda mbegu mbaya. Leo tunatangaza kila pando mbaya kwenye watoto wetu tunang'oa. Kila pando mbaya kwenye ndoa zetu tunang'oa. Ulioleka kwa mume mzuri, ukaoleka na mke mzuri, lakini all of a sudden mpanzi akapanda magugu ndani yake, tunayang'oa leo in the name of Jesus. Kama unaamini, simama kwa miguu yako, sema ng'oka, ng'oka leo. Chochote walipanda juu ya nyumba yako, juu ya maisha yako, kwa kazi ya mikono yako, ng'oka, ng'oka sasa. Iwe ni magonjwa wamepanda ndani yako, inaenda kung'oka, inaenda kung'oka. Hiyo masikini wamepanda ndani yako, kaka, inaenda kung'oka. Sema leo, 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 kila mipando ya aina ya magugu waliopanda kwenye shamba langu lazima itang'oka by fire, by thunder. Shout hallelujah. Na hakika umehangaika. Labda ni mtu ambaye anaonekana ako elderly kwako, akanena jambo. Anaweza kuwa ni mchungaji wa giza. Kuna wachungaji waliorogwa, kazi yao they have selfish ambitions and selfish desires. Ukikataa kufanya vile wanataka, wanaanza kukulaani. Hata nami ni mtumishi wa Mungu kutoka madhabahu. I've come to bless you. I've come to bless you. Iwe ni mchungaji alikulaani ya kwamba utahangaika, nami natangaza hautahangaika. Sikia, niliona wachungaji 5 wamekaa mahali leo usiku wakiomba kinyume na washirika wa hili kanisa, ya kwamba vile mlitoka maafa iwaandame, shida ziwaandame, mrudi mkiwa mmepigika. Sema nyuma turudi, mbele kuzuri. Nyuma turudi, mbele kuzuri. Yeyote aliyeitisha hiyo kikao, awe ni mhubiri, awe ni nani, tunaachilia hukumu ya Mungu juu yao. Maneno yao haina nguvu, maombi yao haina nguvu. Lazima mtabarikiwa wapendwa. Lazima wana wa power of Jesus. You are a blessed generation. Eti mfilisike, mnafilika kivipi? Uliza mwenzako utafilisika aje? Kwani yeye ndiye ako na pesa yako? Mungu ndiye anaachilia pesa. Leo niko na hasira takatifu. Nataka kumenyana na hao watu. Mundu mundu. Mpaka wainue miguu juu, kichwa kiangalie chini, katika jina la Yesu. Hili kanisa haliishi, hili kanisa halitaisha. Kilichoanzishwa na Mungu hakiwezi kikaisha. Kama hawana habari, wakuwe na hii habari. Hii sio mawazo ya Omoke, sio mawazo ya mapasta hapa. It is the plan of God. Kwa sababu Mungu ameona anataka akomboe mji wa Busia, na ameona the vessel to do that and the vehicle to do that. It is in the power of Jesus International Ministries. Nimekuja kusimama kwa ya madhabahu. Yakatakabayala. Madhabahu haya yameinuliwa. Tunaachilia hukumu ya Mungu juu ya kila madhabahu popote wamekutana, wanaomba maombi kinyume juu ya washirika, juu ya kazi yao. Hiyo maafa ikawarudie, hiyo masikini ikawarudie. Backfire by fire Sema haleluya. Kila mtu anadai eti ako na authority over you. God is supreme. Hiyo pando alipanda kwa nguvu zake. Kitu moja nakuwa na uhakika nayo, nitakuwa na wasiwasi ikiwa nimejichanganya kama pasta wenu, lakini kama tumesimama sehemu ya Mungu, watajaribu lakini hawataweza. Watajaribu lakini hawataweza. Wakidhani tunaisha ndio tunaongezeka, wakidhani tunapungua ndio tunapanuka, na shamba ndilo tunakuwa nalo. Asiyetaka jinyonge. Sema laka sakataka bayana. Shake your neighbor, mwambie nani huyo anasema eti anajifanya ako na usemi juu yako. Who is that human being? Maandiko inasema, who shall declare thing and they shall be established unless it's commanded by God. As I'm commanded by God, so I declare you are blessed as you come in, you are blessed as you go out. Aya katakabaya. Umasikini sio sehemu ya washirika wa hili kanisa. Mungu aliniambia niwaambie, wakati wengine wanalia kuna kiangazi ya pesa, watoto wa hii nyumba hamtalia, mtakuwa mnashuhudia ya kwamba Mungu ametuonekania. Wacha mbingu ifunguke, baraka ikawanyeshe katika jina la Yesu. Sema mvua ya baraka ninyeshe leo. Yakata kabayaka. Yeyote aliye katika ibada hii, kuna mtu anatumika eti ana mamlaka, akanena juu ya ndoa yako, akanena juu ya watoto wako, akanena juu ya kazi yako. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Lazima watawaachilia leo. Leo nimekuja vita, sijakuja amani. La kasakatalala. Yeyote anayehangaisha mshirika wa hii kanisa, tunakutana na yeye leo. Atakutana na Mungu wangu, atakutana na Mungu wa haya madhabahu. You are the untouchable of God. Mungu amewaandika katika vitanga vya mikono yake. Kila wakati akiangalia majina yenu yamo pale, hakuna chochote chaweza kuwapata. Sema yeyote aliye na mamlaka, aliyenena kinyume na maisha yangu, hiyo neno alinena linakuwa bure leo. Sitafilisika, ndoa yangu itaisha, watoto wangu sitazika, hiyo ajali wananipangia haitafanyika, sitazika mtoto. Yakatakabayana. They plant evil unto your times and the seasons. They plant evil to your times and the seasons. Katika Ecclesiastes chapter 3 verse 1, maandiko inasema there is time for everything under the sun. Kila mwanadamu kuna majira yako, kuna masaa yako Mungu amekupangia. Unapogongana na masaa yako na majira yako, muujiza lazima unafanyika. Sa kila wananenea, wanajua it is your season. Wananenea kinyume to your season, wananenea kinyume to your time. Ili ikifika, badala ulikuwa uajiriwe, ukifika pale unafukuzwa. Ilikuwa uoleke, ukifika pale unachukiwa. Nimekuja kutangaza your times and seasons are hid in the hands of God. Hakuna atakayepanda maovu kwenye majira yako na masaa yako. Majira yako ya kubarikiwa ni ya kubarikiwa, hakuna atakayekanusha. Majira yako ya kuinuliwa ni ya kuinuliwa, hakuna atakayezuia. Sema amen. Ya mwisho wanatumia under evil planters. They do what we call evil planting in satanic altars. Evil planting in satanic altars. Wanaenda wanatoa makafara ama wanapanda kwenye madhabahu ya kishetani. Wanasema nimeleta hii dhabihu kwa ajili ya mama fulani anguke, kwa sababu ya mzee fulani ashindwe, kwa sababu ya watoto wa fulani wakorogeke katika maisha.
Sikiza nikuambie, kama nao wanapeleka dhabihu zao kwenye madhabahu ya giza ya shetani, na sisi tunakuja katika madhabahu ya Mungu. Madhabahu haya yakutane na madhabahu yao sasa, tuone ni gani atakayeshinda. Always the superior takes over. The inferior shall bow to the superior in the name of Jesus. Natabiri kutoka ya madhabahu, madhabahu mingineyo ya giza yanaenda kuinama leo, yatainama, yatainama katika jina la Yesu, kwa sababu ya Mungu wa haya madhabahu. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Salimia mwenzako, mwambie ukinena maneno, mwambie kuanzia leo, yeyote aliyepeleka akapanda kwenye madhabahu ya giza kinyume na kuendelea kwako, kinyume na pesa yako na ndoa yako. Ya pili, na nitamalizia pale kwa sababu nilikuwa karibu na sita. Because of time I said I'm not preaching to finish. I'm just preaching to encourage you. The rest naendelea siku nyingine. Fungua the book of Luke chapter 13. Luke 13 verse 10 to 17. Hii tunaita satanic attack. Sema point number 2, satanic attack. So tumesema ya kwanza ni nini? Evil planters. Ya pili ndio tunaita satanic attack. Yaani shetani mwenyewe anaamua kuja kukuattack. Soma.
Luka Mtakatifu 13
Verse 10 to 17.
mstari wa 10 hadi 17.
Ama mahali nitakwambia uachie.
Neno la Bwana linasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyo mwanamke aliye na uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye.
Wachia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelezewa kuna mama mmoja, Yesu akiwa anahubiri kwenye sinagogi, akaona mama mmoja ambaye alikuwa amejipinda na alikuwa na hiyo ugonjwa kwa muda wa miaka 18, na shetani ndiye alikuwa amemtesa kupitia pepo. Na maandiko yanasema ni kwamba Yesu akamwambia, mama, na ondoa udhaifu wako na upokee uponyaji. Ghafla ule mama akanyoroka, na wakuu wa sinagogi wakaanza kulalamika, wakasema leo ni siku ya Sabato, hakuna chochote cha paswa kufanyika. Na Yesu akawauliza, je, hakuna mtu anaondoanga punda wake kwenye zizi ili aende kulishwa wakati ya Sabato? Na je, haikupasa huyu mama ambaye ni uzao wa Abrahamu akapata kufunguliwa? Na maandiko yanasema wote wakashangaa kwa yale mambo ambayo yaliyofanyika. Nini najaribu kueleza? Mtu aliteswa na shetani kwa muda wa miaka 18.
Na alikuwa kwenye hekalu, alikuwa anahudhuria ibada, lakini aina ya ibada ambayo ilikuwa inapinga nguvu za Mungu. Lakini siku moja Yesu akasema, kwa sababu ya huyo mama, maana ni uzao wa Abrahamu, nitaingia yeye sinagogi leo. Alipoingia akamwambia, udhaifu wako na ukuondoke. Nisikilize mpendwa, shetani kazi yake ni kutesa watu wa Mungu, ni kuhakikisha haujui nini inaitwa raha. Vile ilifanyika kwa huyu mama kwa muda wa miaka 18, hivyo ndivyo wengi wetu tunapitia mambo ambayo ni mazito. Lakini nisikize, tunaona hata Ayubu chapter 2 verse 7, baada ya shetani kwenda mbele za Mungu akauliza kibali. Mungu akamwambia, enda fanya chochote kwa Ayubu, lakini usiguse nafsi yake. Akaja akapiga Ayubu na majibu, lakini Ayubu hakupata kughairi Mungu, na zaidi ya yote akashikilia imani yake, na mwishowe Mungu akamuonekanea. Nisikize mpendo, siku ya leo, every satanic attack over your life ili usitimize your destiny. Huyu mama kwa miaka 18 alitembea akiwa namna hii. Hakuna njia utafanya kazi zako na mgongo wako umejipinda. Hakuna njia utaishi na amani na uende kazi zako ukiwa na ugonjwa ndani ya mwili wako. Nimekuja kutangaza sasa, as I'm about to finish, kila magonjwa tuliyosukumiwa na shetani katika miili zetu ili tusitimize makusudi yetu, lazima inaenda kuondoka leo katika jina la Yesu. Tingiza mwenzako, mwambie kila magonjwa uliosukumiwa, iwe ni pressure, iwe ni diabetes, iwe ni asthma, aina ya ugonjwa wowote ule, unanyauka leo, unanyauka leo, ili uwe na afya njema, ili umtukuze Mungu, utimize hatima yako. Wangapi wanaamini wanaenda kufulfill their destiny? Sema magonjwa lazima mtaniachilia leo. Sitakubaliana na wewe. Sitasema ugonjwa yangu, sitasema ugonjwa wangu unaamka sasa, ugonjwa wangu umeanza. Kataa katika jina la Yesu. Nimekuja kusimama na kutangaza katika maisha ya mtu leo, kila magonjwa na udhaifu wowote ule shetani ameachilia kwetu, lazima itanyauka, itanyauka katika jina la Yesu. Simama kwenye miguu yako. Kama kuna kitu ya kuomba kinyume sana leo, ni against evil planters and against satanic attack. Shetani amezuia watu wengi kutotimiza hatima zao. Umesikia hata hapa pepe inasema huyo ndio nyota ya familia yao. Another point inakuja through wicked men. Through wicked men. Kuna watu waovu, kazi yao ni kuangalia hatima ya wengi na wanainyonga, wanaachia premature death. Angalia huyu eti akusoma form 3, waliachilia roho ya kichaa ndani yake, eti asijisaidie, maana yeye ndiyo nyota ya familia yao. Yeyote ambaye you are a star, nyota yako haitazimwa, nyota yako haitazimwa, maana ikizimwa generation imezimwa. Nyota yako iking'aa, familia yenu imeng'aa. Mpendwa, suluhisho wewe ndio umelibeba kutoka hiyo jamii umezaliwa ndani yake. Mungu amekuinua wakati kama huu, amekuleta kanisani usikie ibada na ujumbe kama huu, ili uchukue hatua na useme, Baba, nasimama kwa ajili ya familia yangu, nasimama kwa ajili ya ndugu zangu, dada zangu, mahali wameshindwa hawatashindwa. Nasimama na kutangaza vita. Kuna watu walioinuka katika maisha yako, iwe ni kutoka mahali umezaliwa, wanasema hawa hawataendelea, kwa hii familia hakuna atakayeinuka. Wewe ndio utainuka, na vile unainuka, inuka na wengine katika jina la Yesu. Vile unainuka, inuka na wengine in the name of Jesus. Sister Claire, kuna watu wanne wanapanga njama katika upande wa kikazi, ubadilishiwe kazi yako. Ninasimama kutoka ya madhabahu, ninatangaza wao ndio wanaondoka, wao ndio wanaondoka, wao ndio wanaondoka, wao ndio wanaondoka. Come forward.
Lekeseketele.